Kaka, mbona umeingia chumbani kwangu bila hodi afu umeingia mpaka chooni?
Unasemaje? Kapuku kama wewe, maskini, mfanyakazi, unaniuliza mimi maswali kama haya eh? Wewe mfanyakazi tu, kwa humu chooni mwako naingia na kujisikia, chumbani kwako naingia na kujisikia, huwezi kunipangia. Mimi ndo mtoto wa mama mwenye nyumba. Sasa nakwambiaje? Toa hiyo kanga. Toa hiyo kanga haraka sana.
Zai. Kalinyo na yuko huko?
Mama, uka kalimisha kufanya mapenzi.
Zai, mambo yao umeanza lini? Unataka kuniharibia mwanangu eh? Na leo sasa iwe mwanzo na mwisho. Yaani ukirudia tena kijijini kuna kuhusu, sawa? Nitakurudisha kijijini. Usirudie tena mwanzo na mwisho. Si unanielewa?
Ikija kutokea umemwambia mama kuhusu ile swala ambayo nataka nikufanyie pale, humu ndani utaondoka.
Kwani kaka, mimi nimekukosea nini?
Unataka kujua sababu ya kitu gani ambacho mimi umenikosea? Wala hujanikosea, ila ikitokea umemwambia mama, cha moto utakiona.
Kaka, hapa nimekuja kufanya kazi na sio kitu kingine chochote. Naomba usiniharibie malengo yangu.
Kinachofanya ukatae? Ukiwa na mimi hayo malengo yako yatatimia. Kuhusu swala hilo wala usikatae. Ila nakupa masaa 24, nataka unijibu yes na sio hapana. Nahitaji kuwa na mahusiano na wewe, na ukija kukataa nitakukomesha na humu ndani utaondoka.
Kalinyo.
Naam mama.
Njoo mwanangu.
Aya.
Nimekuita mwanangu, mi nataka nitoke kidogo, kuna safari naenda, kuna mizigo naifuatilia. Kwa wewe nakuachia hapa.
Kwa hiyo inaweza ikachukua muda gani?
Naweza kuchukua kama wiki moja, kutokana na kule nitakapopata mzigo.
Basi sawa mama, mimi nikutakia safari njema.
Sawa mwanangu.
Ila niletee hata zawadi mama.
Nitakuletea. Kwani sikuletee mwanangu? Nitakuletea, ondoa shaka.
Basi sawa mama, mimi nikutakia safari njema.
Haya, tutaonana mwanangu. Zai mwanangu.
Habe mama.
Mimi nitatoka baada ya siku mbili tatu nitarudi. Kwa hiyo nitakuacha hapa na kakaako, sawa mama? Nitakuletea zawadi eh?
Ah, sawa.